Nyumbani tutakula nini na tunaishi vipi? Unawaza uchawi tu. Mbona umekosa aibu wewe mtoto mdogo kama wewe? Kutaka mambo makubwa yote haya. Niambie unataka mchawi? Unataka mchawi?
Basi mama nisamehe. Maana nawe ukishaanza kuongea haumalizi.
Wewe mtoto kunieleza maneno kama hivi wewe Tusa. Wewe Tusa umekuwa eh? Nimekwambia Tusa, hizo tabia zako sizipendi. Na ukiendelea na hizo tabia zako na utahama hapa nyumbani kwangu. Mtoto gani wewe? Wewe kweli mtoto wangu kweli wewe? Au nimebadilishia wewe mtoto wewe? Maana una mambo ya ajabu kama nini? Utaondoka nimekwambia. Sasa kukaa na mtoto jeuri kama wewe. Na utaenda kwa babako.
Hodi wenyeji.
Karibu.
Ah. Wenyeji.
Karibu.
Ah, asante. Naona mmejichimbia jikoni.
Karibu, karibu.
Ah, asante. Habari za hapo?
Salama, habari ya huko?
Ah, uko safi.
Wazima huko?
Ah, uko wazima.
Nashukuru, karibu sana.
Ah, asante. Sasa bwana nimetoka huko nimeagizwa na Bi Mwandare. Anasemaje? Unajua usiku wa leo kikao Mwandare akabidhiwa mkoba wake.
Ndiyo.
Kwa hiyo kaniambia nipite kwa washirika wote. Akasema kila mmoja angalau haje hata na ukucha au hata kidole cha mtoto mchanga, ili kusudi tuinogeshe sherehe yetu.
Sawa.
Sasa unajua mambo yetu yale.
Aha, sawa ndugu yangu, nashukuru kwa taarifa. Hilo nalifahamu. Basi mimi nitawahi mapema sana iwezekanavyo.
Sasa ina shida maana mimi haina shida maana mimi nimekufikishia, maana kaniambia kila mtu atakayemfikishia taarifa.
Nashukuru kwa taarifa. Natambua hilo, usijali.
Haina shida maana najua ni mradi imefika kwako, acha nikawafikishie na wengine.
Haya, asante babangu kwa taarifa.
Haya.
Karibu sana.
Haya, mimi nakukimbia.
Haya, karibu.
Haya.
Haya.
Nashani, leo mnaelewa kwa sababu gani tumekutana saa hizi?
Ndio.
Mimi sina mengi ya kusema kama nisaidishi. Mkuu yupo hapa. Namkaribisha mkuu, yeye atamalisha mambo yote. Karibu mkuu.
Najua mnajua kitu kilichowaleteni hapa. Ndio mkuu. Siku ya kumkabidhi Mwandare mkoba unakaribia. Kwa hiyo kila mmoja awe mlinzi wa Mwandare.
Ndio.
Ndio. Haya, vitu nilivyoagiza wekeni hapa.
Hali mashogangu, unaenda wapi?
Naenda huko kinatusa.
Mwenyewe nimetoka huko kinatusa.
Eti eh? Yupo kweli?
Yupo utamkuta.
Sawa.
Ah, acha na hizo habari kwanza. Vipi majibu yangu?
Umenikumbusha kitu cha maana. Maana nikasema nikienda kwa yule binti, nikirudi nyumbani kaandaenda nije kwako mama. Amekubali, kasema kesho muonane.
Unaniambia ukweli shoga yangu?
Nakwambia.
Sasa shoga yangu, si nilikwambia utafurahi. Subiri ujionee mwenyewe.
Ah, jamani.
Shoga yangu, hela hii nakupa na nitakupa zaidi ya hizi. Shoga yangu, chukua. Unajua shoga yangu umenifly.
Wewe.
Yaani sijui kesho Halima shoga yangu, mimi nakupenda.
Mwandare.
Yaani nakupenda wewe. Ah, shoga yangu mimi nakuja kuwa wifi yako mimi.
Wewe yani usijali, kwa kesho jikwatue.
Yaani kesho mimi jamani, yaani kama papi, yaani kama pakucha sasa hivi we kesho shoga yangu.
Unajua eh?
Sijui nivae nguo gani mimi nikaonekana.
Jikwatue, sawa?
Shoga yangu.
Yaani
Yaani kesho nitakulilia shoga yangu wewe. Wewe acha.
hey, kavunje.
Yaani siamini hata kidogo.
Eti mwana. Sawa, sasa nishakuhabarisha.
Nilienda pale mara moja alafu nikampikia. Ili kesho ukimwona amenawili nawili. Bwana.
Ah, dada. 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 Vipi?
Safi za saizi.
Safi, mbona upo kwenye hali?
Hamna, kawaida tu.
Sijawahi kukuona ukiwa kwenye hali hiyo, unanipa shida.
Hapana.
Shida nini?
Hapana. Ila kanitie kwanza kaka zako.
Ah, kaka. Haya, wewe kawaida.
Haya.
Haya. Sogea hivi kaka kae.
Utu uzima naye shida.
Unataka kuamka kipande tu.
Halima. Vipi? Mbona upo kwenye hali ambayo sijawahi kukuona tangu nifike hapa nyumbani?
Yaani kubwa ni zaidi ni Mwandare. Mwandare kuna vitu fulani nishamwahidi kwamba nimeongea na wewe, lakini nawaza anatoa huduma hapa kila kitu, lakini sijawahi kukwambia.
Halo, tujua tunatoka huku sisi amko tukajua kuna tatizo la maana, kumbe ndio hili.
Kwa nini mnanicheka?
Sasa wewe unawaza nini? Hebu subiri kwanza. Unajua unaongea kitu ambacho hakieleweki, ni ngumu kukielewa wala kukifahamu. Umemwambia Mwandare umeshaongea na mimi. Anatoa huduma sijui nini na nini. Kumwambia labda kuongea mimi kuhusu nini?
Mwandare anakuhitaji.
Unasema?
Na mimi nishatoa ahadi kwamba wewe nishaongea na wewe. Sasa ananidai mara kwa mara. Hicho ndo kinachomuumiza kakaangu, na mimi sijaongea na wewe.
Halima. Hivi unapofanya kitu kwanza unafikiria kwenye kichwa chako au unafanya tu mradi unafanya?
Hapana kakaangu. Mwandare mimi ni rafiki yangu. Na aliponieleza shida zake, sasa mimi nikabidi tu niseme kwamba wewe
Halima, kuna wakati wewe ni mtu mzima unatakiwa ujiongeze.
Kaka, hebu sogea basi.
Tulie. Sio unaelewa vizuri? Wewe unafanya kitu kufikiria. Hebu utazama hii hadha leo imekufanya uwe mtu mwenye mawazo na kutokuwa na furaha na kuwa kwenye hali ambayo mimi sijawahi kuona siku moja kukiwa kwenye hali kama hii. Sasa basi, haeli ungenishirikisha, ungejua au ungesikia na mimi najibu kitu gani, lakini haukunishirikisha, hukuniambia chochote. Mwisho wa siku leo yanakuja kufika hapa ndio unanishirikisha. Mimi nitakujibu au nitaamua kwenye hili.
Nisaidie kakaangu.
Kaka, huyu dada naye ni binadamu. Msikilize kwanza na umuelewe.
Mwandare mwenyewe si ndio yeye?
Ndio yeye.
Kaka.
Anaweza kuwa anaenda kumpiga mtoto wa watu kule.
Umeona sasa?
Sasa mbona mnanilaumu?
Alivyonyanyuka nyanyuka hapa wewe anaonekana tu anaenda kumdunda mtoto wa watu. Kumsaidia kwako mapema huko. Sasa angalia sasa nimefanya nini sasa?
Mnanilaumu nini?
Kwa nini usinge kitu cha kwanza kutuelekeze?
Mwandare.
Niambie Mtandika.
Najua umeteseka sana kwa ajili yangu na umepata shida sana. Hata nami pia nilikuwa nakupenda, ila kikubwa nilikuwa sijui namna gani nikuanze.
Nikwambie nini tena?
Uko sawa?
Mimi niko sawa, sijui wewe.
Nilikuwa nakuona kipindi kile ukija mama yako anafanya ti ti ti. Sasa hivi umetulia.
Sasa kama ulikuwa unaniona kwa unashindaje kuniambia ukweli?
Siwezi kuambia ukweli wakati muda hujafika bado. Ila maumivu uliyopata, huu ni wakati wa furaha kwa ajili yako.
Ah, sawa.
Twende huko. Sawa.
Haya.
Dawa yao inachemka. We kijana, jiangalie sana. Kila sehemu ina wafalume wake, na unapokuja eneo la mtu uelewe kama kuna wafalume wake. Sasa basi nikwambie, jihadhari. Nakwambia achana na mjukuu wangu Mwandare. Nishakwambia achana na mjukuu wangu Mwandare.
Nisingekuwa makini, nisingevuna mashawari. Nilikuwa makini katika kusimamia kila sehemu mpaka nimepata magunia kibao ya mchele. Na sasa hivi mpunga na uchapa vizuri kabisa. Sasa tuachane naye, turudi kwenye kitu ambacho nimekujia hapa, ujio wangu asubuhi hii kupitia hapa kukuelekeza. Mama Tusa,
Ndio.
bila kuwa makini kwenye mambo yetu haya tutakuwa hatuwezi kufanikiwa. Hatuwezi kufanikiwa kwa sababu huyu kijana alotoka mjini anaonekana kabisa amekuja kutuharibia mipango yetu yote tulioipanga kwa muda mrefu juu ya ule msichana. Umenielewa vizuri? Ambaye sisi tumemwandaa muda mrefu sana. Tumetumia muda mwingi kumwandaa ule msichana ili awe kuwa mtu fulani bwana. Unanielewa vizuri?
Nimekuelewa.
Sio kawaida yangu sitalishi kupita asubuhi hapa.
Nakufahamu sana. Hata mimi pia nimeshangaa.
Unanielewa vizuri?
Nakuelewa kabisa.
Kwa nini kila mtu asitumie uwezo wake? Swala la kushindwa sisi kufanya hivyo, tutakuwa sisi tumerudi nyuma. Kumbuka ni mtoto ameandaliwa kwa muda mrefu ili usichana wake tuutumie. Leo hii atoke mtu mdogo, mtoto mdogo kutoka mjini aje hapa kijijini atuharibie sisi mipango yote. Sasa basi tunaonekana kwenye kulegalega kwenye hili. Sijui naeleweka vizuri.
Nimekuelewa sana mzee wangu.
Kwa nini kila mtu asitumie nguvu zake za ziada kulidhibiti hili jambo lisifanikiwe mapema? Wewe ukatumia nguvu zako za ziada na mimi nikatumia nguvu zangu za ziada kama mzee Santarishi.
Da, Mimi nalifikiria hilo.
Tushirikiane kwenye hili sana sana, tushirikiane sana.
Bibi yake mwenyewe ameshindwa kumdhibiti mtoto wake. Itakuwaje sisi? Tutaweza kweli?
Uwezekano upo. Swala la msingi ni kumuita bibi yake, tukae naye kama wanga wa pamoja, tukae naye sisi kama wanga, tukae naye, ingawa yeye ni mkubwa wetu kwenye kazi na mimi ndo msaidizi wake,
Sawa sawa.
na tukae na kundi letu lote.
Sawa sawa.
Jula hili nimemulika sana mimi kwenye vitengo vyangu, nimemulika na mimi sana, nimeona mahusiano yanakaribia kuanza,
Sasa cha msingi, yule mtoto si ametoka kijiji na ametoka mjini, amefika hapa kijijini, ataangukia pua. Tumuonyeshe kazi.
na sio kuangukia pua tu, ikiwezekana angukie na mdomo. Swala la msingi ninalozungumza ni kumuita bibi yake, tukae naye, tukishakaa naye tupange kabisa, na kila mtu apewe nafasi yake katika vitengo. Ikiwezekana kila mtu apewe majukumu. Unanielewa vizuri?
Hamna shida. Hamna shida. Hamna shida.
Sasa mimi sikuja kuongea mengi hapa kwako, naeleweka vizuri. Nimekuja na naongea kwa msisitizo kabisa. Wanga sio kazi rahisi, wala uchawi sio kazi rahisi. Umenielewa vizuri?
Sawa sawa.
Usiku iwe mchana, mchana uwe usiku.
Sawa sawa.
Tukae naye kwanza chini. Mama Tusa na Jani naeleweka vizuri. Mimi naenda zangu shamba. Sikiliza nikwambie, naenda zangu shamba, nimepitia hapa kwa ajili ya kukueleza masuala hayo. Naenda zangu shamba kuangalia mipunga yangu ya ngapa, sawa?
Hamna shida mzee mwenzangu.